Ni cheche za meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, si mwingine ni Ahmed Ally akiwa katika press conference ama mkutano huu wa waandishi wa habari akizungumzia juu ya mustakabali wa kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo adhimu, mchezo wa kipekee, mchezo wa kupigania points tatu muhimu dhidi ya Azam Football Club, na mengi ameyazungumza, lakini moja kati ya kitu cha msingi ambacho amekizungumza ni uwepo wa idadi kubwa wa mashabiki wa Simba Sports Club katika mechi hiyo, moja kati ya vitu ambavyo vita impress kelele zao, shangwe zao na vitu vingi ambavyo watakuwa wanavifanya vitakuwa ni vitu ambavyo vina make sense sana. Wanafahamu vizuri ya yes, Azam ni timu bora, ni timu yenye wachezaji wengi wenye quality ya hali ya juu na of course wamekuwa ni katika ushindani mkubwa sana, licha ya kwamba katika mechi ambazo wamekutana na Simba Sports Club wamekuwa ni underdogs, yani wanaingia wakiwa underdogs na wamekuwa hawaonyeshi yale makali ambayo pengine watu wanataraji kuyaona ama watu wanataraji kuyasikia. Of course ni vitu ambavyo vinatengeneza mazingira ambayo ni unpredictable na ni vitu ambavyo in one way or another ni kwamba havitengenezi ile of course mentality nzuri kama timu ya Azam, lakini pia kwa namna ambavyo ya Azam Football Club imekuwa ikicheza dhidi ya Yanga, unaona kabisa intensity, of course speed, preparations zinakuwa ni nyingi sana, zinakuwa ni kubwa sana, tofauti na ambavyo wakicheza na Simba, na vitu ambavyo of course vimelalamikiwa. Hata mchezaji wa zamani wa Azam Football Club, Simba na Yanga, tunamzungumzia Amri Kiemba, aliwahi pia kuzungumzia hilo kwamba wakati wanacheza na Azam imekuwa ni wakati tofauti, ni vitu tofauti, na kwa namna moja ama nyingine vimekuwa vikitengeneza mazingira ambayo ni si yakiwa na michezo zaidi, yani timu inacheza kwa namna ambavyo inajisikia na maandalizi ni ya kawaida. Of course ni pengine viongozi wa juu wa timu hiyo, lakini pia watu ambao wanafanya kazi ndani ya Azam Football.